Kwa muda kidogo na Mungu akapate kuwabariki. Wakati nililala usiku wa leo, nililetewa mkono ukiingia na kutoka, ukiingia na kutoka. Mkono huu ulikuwa na kama nyama, mkono wa gorila. Nikamuuliza Mungu, maono yale yanamaanisha nini yanapoingia sokoni na kuna kanisa? Kaniambia kuna watu fanya biashara, ikifika jioni wakiangalia wanaona hasara, wanajaribu lakini wanaona hasara. Unakopa, unaenda unachukua mali, unabaki vile vile. Mungu akatuagiza tumwage mafuta, roho ya utajiri ingie hapa, roho ya mafuta ingie hapa. Amen. Wangapi wanaunganisha imani na mimi? Wanasoko, nataka tukamate hiyo roho ya kutufilisisha. Kamata, kamata masikini, majini ya chuma ulete, kamata soko zima, kamata, kamata mapepo ya uchawi kwa biashara, kamata, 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 shika. Hakuna mtu atakalia biashara yako tena katika jina la Yesu. Utaingia hapa na utaona faida kwa jina la Yesu. Ni hayo, na Mungu wa mbinguni awabariki. Ubarikiwe na Mungu akutende mema. Na kama unaamini tumekubariki na unasikia kubarikiwa, njoo nikupake mafuta ufanye kazi ukiwa na mafuta ya Mungu. Njoo pako kwa dakika 5 tu ili tuachilie watu wapite wakienda zao. Uko pale na unasema unafanya biashara, unataka mafuta ya Mungu. Mungu akapate kutenda mema. Mungu akapate kutenda mema. Mungu akapate kutenda mema. Mungu akapate kutenda mema. Mungu akutende mema. Kafanye biashara na ufaulu. Fanye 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 biashara na ufaulu.
Harun.
Ukafaulu.
Huyu wamsukuma sukuma naye nina shida eh.
Kirao kimeshoka sukuma. Kirao kimeshoka. Najua wewe wajifanya kama wanajua.
Katika jina la Yesu. Basi Mungu awabariki.